Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu ya usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.
Kwenye sheria za utumishi, government move on paper. Usikubali kama mtendaji wa kijiji, kama mtendaji wa kata, kama mtendaji wa tarafa, kama mtendaji wa wilaya, katika shughuli zote za serikali mkakubaliana kwa maneno, utaharibu kazi yako kwa nature ya watu wa Kisarawe. Mmenielewa? Sio wagomvi, ni wakarimu, lakini mnapokuja swala la pesa anakugeuka kabisa, unakuwa adui. Wanapenda pesa kuliko Wachaga. Wachaga wanajua kutafuta pesa, hilo lazima mlijue. Kuna matukio ya kulisha mashamba ya wakulima, mnanielewa? Mkulima anapolishiwa shamba lake, wewe lazima uandike utaratibu na muhtasari wako kwenye ofisi ya kijiji au ya kata. Mkienda mkiongea hivi, akapewa pesa bila maandishi yote kusaini, atakuja kwa DC, atakuja kwa mkurugenzi, ataenda kwa OCD, mimi shamba langu limeliwa, sijalipwa, na nakukataa. Chochote kile unachokifanya andika, asaini. Na kama umebarikiwa na smartphone, mpige picha, tunza kwenye simu yako, ili ufanye kazi kwa urahisi sana. Salama. Usikubali hata siku moja mtu akauziwa shamba asitoe 10% ya kijiji. Kwa hiyo usilete maamuzi ya serikali ukaleta na mapenzi, utaharibu kazi. Simamia utaratibu. Ni heri upate chako kilicho kidogo kuliko kupata kingi kwa wakati mmoja unapoteza kazi. Na nyie huku mnavishawishi sana. Sasa hivi barabara inaenda kuwekewa rami kutoka hapa Mwanarumango inaenda Mlandizi kilomita 38. Kwa hiyo sasa hivi Kisarawe watu wanakimbilia huku, mashamba yanauzwa kweli kweli. Usiuze shamba kwa kubali kuweka muhuri kinyemera, utaharibu kazi. Tumekamata watu wengi sana wakoroka hapa, na bado tunaendelea uchunguzi. TAKUKURU hapa mwenyewe anahoji watu. Nitaumia sana na takuwa tumemkosea Mheshimiwa Rais sana. Watumishi 200 niliyopeleka Kisarawe, unasikia mtumishi wake binti mdogo amepandishwa mahakamani kwa kuuza ardhi kinyume na utaratibu. Kama ni kugawa ardhi, mwenyekiti anataka kugawa, itisha mkutano mkuu wa halmashauri, na yule anayepewa muulize, umeandika barua? Mna mjadili kwenye kamati ile, mnahitaji vile vikao, kinahitaji cha ndani kile kinachojadili watu wa ardhi. Halmashauri ya kijiji na watu wangapi? 25. Mnamjadili pale, mkisha mkubalia, mnaitisha mkutano mkuu wa kijiji, na we kama mtendaji hakikisha wananchi wote hata kama ni 500 umeandika orodha yao, wamesaini. Oktoba, Oktoba, Oktoba. Samia, Samia, Samia. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea watumishi 200 wapya, wadada warembo na makaka handsome, na wameanza kazi ni shosho, hamna kucheka na yeyote. Baada ya kusema hayo, natakieni maisha mema. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.